Mstari wa 40 imeandikwa hivi: wakati ule watu wawili, sema watu wawili, sema watu wawili watakuwa kondeni, mmoja twaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili, sema wanawake wawili, watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa, mmoja atwaliwa, mmoja. Haya, mstari wa 21, Mathayo 24:21. Hebu sikiliza. Kwa kuwa wakati huo kutakuwa hapo dhiki kubwa. Wakati huo kutakuwa hapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Amina. Haya, chombo cha kurudisha bahasha hicho. Naomba unisikilize mtu wa Mwali. Nafahamu watu wa Mwali, nafahamu kwamba mna. Hebu nishikie Biblia uweke huko ili ionekane kwamba ninamaliza sasa hivi. Weka Biblia huko. Nafahamu watu wa Mwali mnaabudu. Wengine mnasali Roma, wengine mnaabudu Anglikana, wengine mko Pentekoste na Ivera, wengine EAGT, wengine Baptisti, wengine Holiness, wengine MMPT, wengine FPC, wengine Islamu, wengine kule kwingine na wengine kule kwingine. Nataka niwaambie kuna wakati wa hatari unakuja. Huo wakati unaitwa unyakuo. Kuna wakati wa hatari unakuja. Hebu nisikilize. Unyakuo maana yake nini? Unyakuo ni kuja kwa Yesu Kristo. Atakuja, ataishia angani, hawezi kutua. Yesu Kristo atakuja mara mbili. Unisikilize vizuri, itakusaidia. Wale mnaosomaga Biblia itakusaidia. Yesu Kristo atakuja kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza atakuja kwa ajili ya unyakuo. Wakati akija kwa ajili ya unyakuo, hakanyagi chini. Hakanyagi, atakaa kule angani. Akikaa kule angani, ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 13, maandiko yanasema patapigwa parapanda na malaika mkuu. Inawezekana huyo malaika ni Mikaeli, atapiga parapanda. Maandiko yananiambia watu watakaokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu wataisikia sauti. Wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu hawawezi kusikia. Ndio maana watu nawaambia, Mkristo anayemkataa Roho Mtakatifu hawezi kwenda kwa Yesu. Kwa nini hawezi kwenda kwa Yesu? Parapanda ikipiga hawezi kuisikia. Sasa malaika Yesu Kristo akiwa kule mawinguni atapiga parapanda, italia hivi tu, watakatifu tu, ikiunguruma. Maandiko yanasema hivi, patatokea nguvu kwa yule mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Atanaswa. Akinaswa, ajabu sana, ataota mabawa ghafla, atavutwa kama sumaku. Jesus Christ, Yesu Kristo atakuwa kama sumaku, atawanasa. Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Dunia yote, Marekani, Canada, bara la Asia, bara la Ulaya, bara la Afrika, dunia yote, wale watakatifu watavutwa kama sumaku wakati Yesu akiwa angani, halafu wataondoka wakakae na Yesu mawinguni. Unisikilize vizuri. Biblia inasema watu wawili watakuwa shambani, ghafla mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa. Wanawake wawili watakuwa mashineni wanasaga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Mke na mume watakuwa wamelala kitanda kimoja, ghafla mwanamke anapapasa hivi, mwanaume hayupo. Anaenda kumwangalia chooni, anakuta mlango umefungwa, anashangaa ameenda wapi, anadhani ni wachawi. Akiamka asubuhi anasikia kwa jirani tena kwamba kuna watoto wangu wawili hawapo. Akienda kwa mjomba anakuta watatu tena hawapo. Maandiko yananiambia patakuwa na habari ya watu kupotea duniani pote, na ndipo polisi patakuwa na taarifa nyingi kwamba watu wamepotea. Wakienda polisi ya Makele, mkuu wa kituo cha polisi atawaambia mmekuja kufanya nini?
Watasema kuna watu wetu wamepotea katika mazingira ya ajabu. Mkuu wa polisi naye atasema, yule wa pale Makele, kwamba hata mimi kuna askari wamepotea. Hao wote watakaopotea ni watu waliookoka, ni watu waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hakuna namna utakavyonaswa bila Yesu Kristo wa msalaba. Hebu nisikilize mtu wa Mwali, njia ya kwenda kwa Yesu ni Yesu. Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Vitabu vyote vinajua, kitabu cha Biblia kinajua, hata kitabu cha Korani kinajua kwamba Isa bin Mariam huyo ndio ishara ya kiyama, na huyo ndiye atakayeketi au hukumu ulimwengu wote. Hakuna namna unaweza ukakwepa jehanamu zaidi ya Yesu Kristo. Naomba nikwambie, dhehebu halikupeleke mbinguni. Oh, Roma haitakupeleka mbinguni. Anglikana haikupeleke mbinguni. Yesu Kristo ndiye atakayekupeleka mbinguni. Hakuna njia ya kwenda kwa Yesu zaidi ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa unisikilize, unisikilize. Sema dhiki kuu, sema dhiki kuu. Hebu sema dhiki kuu. Dhiki kuu ni nini? Unasema mtumishi, unasema nini? Mtumishi unasema nini? Nasema hivi, dhiki kuu ni taabu inayopita taabu zote. Dhiki kuu ni taabu haijawahi kutokea, ni taabu kuliko magonjwa ya Ayubu, ni taabu kuliko kuuawa kwa kuchinjwa. Dhiki kuu itakuwa hali mbaya. Biblia inaniambia wakati huo kutakuwa na dhiki kuu haijawahi kutokea na wala kamwe haitatokea. Hiyo dhiki kuu itakaa kwa miaka 7. Unisikilize, wakati inatokea kwa miaka 7, kanisa watakatifu watakuwa wamepaa, watakuwa mawinguni wakiwa na Yesu Kristo. Kuna baadhi ya imani zinasema kwamba eti dhiki kuu italikuta kanisa, itawakuta watakatifu. Hapana, hiyo theolojia sio ya kweli. Yesu Kristo anapenda sana kanisa. Tunayasoma maandiko kwamba Yesu Kristo analipenda kanisa mno, wala hawezi kuliacha kanisa likapita kwenye dhiki kuu. Ningekuwa na muda mrefu ningekuelewesha, ningekupa theolojia, ningekupa maandiko. Maandiko yako wazi, ukisoma Biblia haraka haraka utajua. Anaposema kwamba hiyo dhiki itakuwa kubwa, kwenye mstari Mathayo 24 mstari wa 22 anasema itakuwa kubwa, kama isingefupishwa hata wateule wasingeokoka. Hao wateule sio kanisa, hao wateule ni wana wa Israeli waliomkataa Yesu. Wao wana wa Israeli watapata ofa. Kwa hiyo hao ndio wanatajwa wateule, lakini kanisa linaitwa kanisa. Kanisa halikutani na dhiki kuu, hapana. Ukiwa umeokoka, Yesu akija kabaki mawinguni pale, wote wataondoka, na ndipo ile dhiki kubwa itaachiliwa. Kuna kiroho kinaitwa mpinga Kristo, ndipo mpinga Kristo ataachiliwa, ndipo nabii wa uongo atafanya kazi waziwazi, na ndipo namba 666 itaanza kufanya kazi. Itakuwa hivi, unaulizwa wewe umebaki, watu wamepotea, wameenda juu, wamenyakuliwa. Sasa unamkubali Yesu, unamkataa, unasema Bwana mimi namtaka Yesu. Wanakuambia acha ujinga. Ukisema unamtaka Yesu, wanakukata mkono. Wakikukata mkono haufi, ila unasikia maumivu. Unisikilize, itakusaidia mtu wa mwali. Baada ya kanisa kunyakuliwa hakuna vifo. Ndipo pale Biblia inasema hivi, watu watatamani wafe, lakini kifo kitakuwa kimeondoka. Wataiambia simba, simba niume. Simba itasema we, mimi mwenyewe natamani wa kuniuma. Wataiambia nyoka aina ya kobogo, kobogo Unakatwa mkono, wanakuuliza bado unamtaka Yesu? Unakatwa mguu. Ukisema humtaki Yesu, unabandikwa namba 666. Ukipewa namba 666 utakuwa unauza soko la mwali huru, utakuwa unaenda Makele siku ya Jumamosi na Jumanne kuuza.